Je, hii mashine ya point of sales unaifahamu? Umewahi kuiangalia na kujiuliza wapi pa kubonyeza? Acha kuogopa. Katika video hii nitakueleza kila kitu unachohitaji kujua hatua kwa hatua, kuanzia kuibonyeza hiyo sehemu ya on hadi kuchapisha risiti kama vile ni bosi. Je, uko tayari? Wafanyabiashara wengi wanafikiri teknolojia ni ngumu sana, lakini ukweli ni huu. Hiki kitu ni GAME-CHANGER. Mfumo wa point of sale sio tu ni mashine ya risiti, ni msaidizi wako namba moja. Inafanya mauzo kwa kasi ya ajabu. Inaondoa makosa yote na inazuia kupoteza pesa zako. Kujua kuitumia ni siri kubwa ya kuikuza biashara yako kwa kiwango kinachofuata. Basi kaa chini na tazama na kuhakikishia mwisho wa video hii wewe na hii mashine mtakuwa marafiki wakubwa. Sasa hebu tuangalie matumizi ya mashine ya point of sales. Matumizi ya hii mashine yamegawanyika katika sehemu kuu tano zifuatazo. Namba moja ni utangulizi wa mashine ya point of sales na maandalizi. Kabla hatujaanza kubonyeza vitufe, hebu tuijue hii mashine, yaani point of sales. Ni pale pesa inapobadilisha mikono. Fikiria daftari lako la kizamani. Sasa naona litupe na uweke hii mashine ya kisasa yenye akili kubwa. Zinakuja kwa muundo tofauti, lakini zote zinafanya kazi ya aina moja, yaani kuingiza pesa. Sasa hatua ya kwanza ni kama ifuatavyo. Hakikisha hii kitu ina nguvu. Kwa hiyo chomeka waya kwenye socket. Kama ni betri, hakikisha imejaa na hakuna kitu kibaya kama mashine kuzima mbele ya mteja. Hii inakuwa ni aibu. Je, umeme upo? Sawa. Tafuta kitufe cha kuwasha. Kina ile alama ya duara na mstari. Sasa kibonyeze. Ipe sekunde chache hivi, utaona skrini inawaka. Boom, sasa tuko ndani. Baada ya muda mfupi itakupeleka kwenye login screen, yaani hiyo sehemu inaitwa login screen. Hii ni muhimu sana. Ni kama kuweka kufuli kwenye pesa zako. Weka jina lako la mtumiaji na password au PIN maalum. Mashine za kisasa zina hadi alama ya vidole. Hii inahakikisha ni wewe tu unayeweza kuingia. Weka taarifa zako, bonyeza login na sasa tuko tayari kutengeneza pesa. Sehemu ya pili ya mashine inahusu jinsi ya kufanya mauzo hatua kwa hatua. Hapa ndipo uchawi wote unapotokea. Ukiwa kwenye skrini kuu, tafuta kitufe kinachosema mauzo au kwa Kiingereza new sale. Kibonyeze hicho kitufe. Kuna njia mbili za kuingiza bidhaa kwenye hiyo mashine. Njia ya kwanza, unatumia barcode scanner. Hii ndiyo njia ya kasi zaidi na salama zaidi. Chukua kile kichanganuzi, elekeza ule mwanga wake kwenye barcode. Itabip. Boom, tayari bidhaa ishaonekana kwenye skrini na jina lake na bei yake. Hakuna makosa. Kama mteja unataka bidhaa tano za aina moja, usiskani mara tano. Hiyo ni kupoteza muda.
Skani mara moja kisha gusa sehemu ya idadi, yani na kialama cha plus. Naongeza hiyo 5. Mashine inafanya hesabu zote. Ni rahisi hivyo. Namba 2, tafuta bidhaa kwa kuandika. Je, kama bidhaa haina kodi, haina barcode? Hakuna shida. Kwenye skrini yako tumia sehemu ya kutafutia. Andika tu kwa mfano maji. Boom. Bidhaa zote zinaonekana. Chagua unayoitaka. Ni rahisi sana. Endelea kuongeza kila kitu anachonunua mteja. Angalia orodha inavyokuwa ndefu na jumla la pesa linaloongezeka lenyewe hapo chini, na jumla ya pesa inayoongezeka hapo chini ya mtoto. Hii mashine haiwezi kukosea hesabu, sio kama binadamu. Sehemu ya tatu ya hii mashine ya point of sale ni kupokea malipo kutoka kwa mteja. Sasa umemaliza kuingiza bidhaa zote. Mteja yuko tayari kulipa. Sasa ni wakati wa kuchukua pesa. Tafuta kile kitufe kikubwa kinachosema lipa au kwa Kiingereza check out. Kibonyeze sasa hivi. Ukibonyeza utapata machaguo kibao ya jinsi ya kufanya malipo. Sasa uchaguzi wa malipo ni kama ufuatavyo. Namba 1 ni pesa taslimu, yaani cash. Hii ndiyo ya kawaida. Deni ni shilingi 7,500 na mteja anakupa 10,000. Unaandika tu 10,000 kwenye sehemu yake. Ghafla mashine inakuambia mpe chenji ya shilingi 2,500. Hakuna tena kuumiza kichwa chako kwa hesabu. Namba 2 ni kadi, yaani card payments. Mteja anatumia kadi yake ya Visa au Mastercard. Chagua kadi, chukua kadi, chomeka hiyo kadi. Mteja aweke pin yake, pin namba yake. Sekunde chache tu zinapita, malipo yanakuwa yamekamilika. Ni rahisi tu. Namba 3 ni pesa za mitandao kwa kutumia simu za mikononi, yani mobile money. Hii ni kubwa sana hapa kwetu. M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Chagua mteja analipa na simu yake. Wewe unathibitisha. Baada ya mifumo inakupa QR code ambayo mteja anaiskani tu na simu yake. Ni kama uchawi. Chagua njia aliyotumia mteja na muamala unakamilika. Namba 4 ni kutoa risiti na kumaliza muamala. Malipo tayari yameshaingia. Sasa ni hatua ya mwisho. Mpe mteja ushahidi wake, na hii ni risiti. Mashine itaanza kuchapisha yenyewe. Vizuri umpe hiyo risiti, usiichane. Hii inajenga uaminifu mkubwa sana. Au unaweza kuwa wa kisasa zaidi. Muulize mteja, nikurushie risiti kwa SMS au email. Ni haraka na unaokoa miti na unaokoa miti. Wewe ni bingwa. Ukimaliza, mfumo unarudi mwanzo, tayari kwa mteja anayefuata. Hakuna kupoteza muda. Foleni inaendelea. Namba 5 ni kazi za ziada na kufunga siku. Lakini ngoja kwanza, kuna mambo mengine. Hii mashine inafanya vitu vya ajabu. Umekosea kuingiza kitu, bonyeza tu void au cancel. Tayari imefutika, tatizo limekwisha. Lakini kazi muhimu zaidi ni ripoti. Mwisho wa siku unataka kujua umetengeneza pesa kiasi gani. Usianze kujumuisha kwa mkono.
Tafuta kitufe cha ripoti. Itakupa ripoti ya kila kitu, mauzo ya siku nzima, bidhaa gani zinauzwa sana. Hii data ni dhahabu tupu kwa biashara yako. Na mwisho wa siku, unapofunga duka lako, log out. Ni kama kufunga mlango wako kwenye nyumba yako au ofisi. Unalinda data zako za pesa. Bonyeza log out, halafu zima mashine, tayari umemaliza. Sasa kuna wito hapa wa tendo. Nadhani nimerahisisha maelezo ya point of sales. Au kama umejifunza kitu, bonyeza hiyo like, yani like button sasa hivi. Ukifanya hivyo, YouTube itaisambaza hiyo video kwa wafanyabiashara wengine wengi wanaohitaji msaada huu. Una swali? Au labda nilienda mbio sana? Achia maoni yako hapa chini. Nitasoma kila moja na nitahakikisha na kujibu. Hii ni ahadi. Tumemaliza haya mambo ya point of sales. Sasa nadhani unajua kila kitu. Kuwasha mashine, kuuza, kupokea malipo, kutoa ripoti, kila kitu nafikiri unafahamu. Kumbuka, hii mashine sio adui yako, ni silaha yako ya siri. Inakupa kasi, usahihi na data za kukuza biashara yako kwa kiwango cha juu. Sasa nenda kaifanyie kazi elimu hii. Anza kuitumia mashine yako leo bila hofu yoyote. Asante kwa kutazama na tukutane kwenye video ijayo.